Hii tunaelekea huko mkoani Dodoma ambapo imeelezwa kuwa hivi sasa Watanzania wengi wamepoteza utamaduni wa kujisomea vitabu kutokana na wengi wao kukosa muda na wengine kutovutiwa na vichwa vya habari vinavyoandikwa na waandishi wa baadhi ya vitabu hivyo, jambo ambalo linapelekea kuwa na kizazi ambacho hakina maarifa mengi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ni uzinduzi wa kitabu chenye jina la Namna ya Kuvuka Changamoto za Ujana Ukiwa Chuoni, kilichoandikwa na mwanafunzi Manuel Mashita wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mgeni rasmi wa tukio hili ni mwalimu wa Kituo cha Tiba na Sayansi za Afya ya Kinywa, Chuo Kikuu cha Dodoma, na mlezi wa wanafunzi wa Kristo Vyuo Vikuu CCT, Simon Chaula.
Muda wa mzuri wa kusoma vitabu kama Watanzania, na imekuwa kwa Watanzania wote, lakini sasa imekuwa hata kanisani. Sisi huwa tunasema ule mtazamo tuliokuwa nao tunahitaji kubadilisha, tuanze sasa kusoma vitabu, na hata hawa ambao waandishi wa vitabu tunawatia moyo wasiache kuandika vitabu, kwa sababu wakati mwingine kusoma au kuto kusoma vitabu inategemea na kile kilichoandikwa kwenye kitabu. Yaani mtu atavutiwa na mada iliyoko kwenye kitabu. Kwa hiyo tusiache kuandika, na huu wito uwe kwa vijana wote tusome vitabu, na hasa kitabu hiki ambacho huyu ameandika. Maana nimevutiwa ni kitabu ambacho kinafundisha kijana jinsi ya kuvuka changamoto akiwa chuoni, lakini pia kuna changamoto ambazo hata baada ya chuo anaweza kukutana nazo akiwa huko kwenye maisha ya duniani baada ya kumaliza chuo.
Vipawa hivi kwa vijana wakivitumia vizuri wanapokuwa katika taasisi hizi, kwa mfano vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati, vinaweza kuwasaidia pia kutengeneza mazingira ya baadaye yao. Kwa ni ombe tu na nitoe rai kwa vijana wengine kwamba wanapopata nafasi ya kusoma katika taasisi zetu za elimu, basi waangalie vile ambavyo wanaweza kuvifanya na wakaviendeleza vile, na vitawasaidia pia kwa ajili ya baadaye yao.
Matarajio ya mwandishi Manuel Mashita ni kupata zaidi ya nakala 1000 ili kuwafikia vijana wote, lakini sivyo bahati, ameanza na nakala 500.
Kuhusiana na kitabu hiki ni ishu ya uchumi, namna ya kuprint, tunahitaji nakala. Unajua kuandaa na kuprint ni fedha, kwa sio kitu rahisi, na bajeti pia ambayo unaweza kuwa nayo inaweza isikidhi haja kufikia watu wote waliokusudia. Hilo pia linaweza kuwa ni changamoto kubwa sana.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wamesema kupitia kitabu hicho kitaenda kubadilisha maisha yao kutokana na changamoto wanazokutana nazo vyuoni.
Tunapokuwa chuoni, changamoto zipo nyingi. Leo ukiangalia changamoto za mahusiano, ambazo hicho ndio chanzo kikuu ambacho kinasababisha sisi vijana kushindwa kutimiza malengo yetu, lakini pia kuna makundi, tunajikuta tumeingia kwenye makundi ambayo sio makundi rafiki kwa sisi kuweza kutimiza ndoto zetu.
Ambayo yatatusaidia kuvuka changamoto zilizoko vyuoni ili tuenende na kukamilisha lile swala tulilokusudia kuja kulipata chuoni. Natumaini kuwa yeyote atakayekisoma kitabu atapata maarifa mazuri na yale yaliyokusudiwa na mwandishi ili aweze kunufaika na kuweza kupata elimu itakayomuondoa katika hayo matatizo mbalimbali yanayowakumba vijana ili aweze kufanikisha maisha yake.